Miaka ya kifedha 2019 2020 na 2020 na 2021 amejiepusha na kukana madai kuwa kumekuwepo na uvujaji wa fedha za umma huku suala zima la ufisadi likijitokeza. Mevin Getembe na mengi zaidi.
Elijah Wachira ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa bima ya NHIF na ambaye amehudumu kwa ofisi hiyo kwa wiki moja tu, alikuwa na wakati mgumu mbele ya kamati ya kitaifa ya uwekezaji, huduma za kijamii, uongozi na kilimo alipokuwa akiwasilisha ripoti ya bajeti ya miaka ya kifedha ya 2019 2020 na 2020 2021. Suala la ufisadi likijitokeza na kujadiliwa kwa upana, kamati hii ilidokeza kuwa utumizi mbaya wa fedha za umma umeathiri pakubwa utendakazi wa bima ya afya ya kitaifa NHIF.
Do you see this as just a well-crafted and choreographed arrangement to defraud NHIF? To me, this looks like a very well calculated design to just basically siphon money out of NHIF.
NHIF ilitengewa shilingi bilioni 93.2 kununua kipande cha ardhi ambapo jengo kuu la NHIF lilinuiwa kujengwa. Hata hivyo, NHIF ilizidisha matumizi hayo kwa takriban shilingi bilioni 37, pesa ambazo NHIF haikuweza kuelezea bayana, kwani kufikia sasa ujenzi huo bado haujaanzishwa. Akitetea kauli hiyo, Wachira amesema kuwa jengo halikufanikiwa kujengwa kwa misingi ya kuwa kulikuwa na mgogoro wa ardhi hiyo,
After the land was purchased, new people claimed ownership of that land. There are costs associated with the purchase of land, and there are further costs associated with defense in court for our position that NHIF is the rightful owner and Crown Freighters are not.
akiahidi kuwa chini ya uongozi wake ataziba mianya yote ya ufisadi na ataimarisha utendakazi wa NHIF kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata huduma bora za afya. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Naam, tume ya